Sehemu ya 40. Ujinga ni kusikiliza maneno ya watu na kuchukua maamuzi mabaya bila kuchunguza kama yana ukweli wowote ndani yake. Wengi hawafurahii kuona wenzao wakipendana, hufanya kila mbinu ili kuwatenganisha waweze kuachana. Mpendwa wangu, upokeapo maneno juu ya mwenza wako, chunguza kwanza kabla hujafanya maamuzi magumu. Kumbuka, maneno ya watu ni sumu. Penzi la Kahaba. Na nikukaribishe tena katika simulizi hii inayokwenda kwa jina la Penzi la Kahaba. Mtunzi wa simulizi hii ni Jane Davis na kusimuliwa kwako nami Modo T ama Modo Tifa. Lakini pia simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Kabla hatujaendelea na sehemu yetu hii ya 40, tujikumbushie sehemu ya 39 tulipoishia. Sehemu ya 39 tumeona James akimpeleka Adela kwa mganga, na hivyo wakapewa dawa ya kumfanya Alex awe chizi. Je, itakuwaje? Kujua yote haya, endelea na mimi Modo T ama Modo Tifa kujua nini kiliendelea. Nakupenda sana mke wangu, nitakupenda milele Queen Ade. Ubaki salama. Mwah. Alisema Alex kisha kumbusu Adela tumboni. Akatoka huyo kwenda kazini. Aliendesha gari kwa mwendo mkali ili awahi kufanya mkutano kazini kwake. Alifika mapema sana, akaingia ofisini kwake, akakagua mafaili machache kisha kuchukua kitabu kidogo alichotumia kuandikia kumbukumbu. Akiwa anapitia pitia ajenda alizopanga kuziongelea kwenye kikao, simu yake ilianza kuita. Alitaka kuipuuzia, ila moyo ukamsukuma kuipokea, naye akautii moyo wake. Halo? Salama, naongea na nani? Oh, Mrs. Maganga, habari za siku? Huku kwema. Ndiyo, zipo. Sawa, unahitaji? Okay, nipe dakika 5 ninafika hapo. Alex alipomaliza kuongea na simu, alitoka kwenye ofisi ya mapokezi. Hakutafanyika kikao hadi kesho, Alex alimwambia kijana wa mapokezi. Akatoka hadi kwenye gari yake akaondoka. Aliendesha gari yake hadi kwenye hoteli moja tulivu iitwayo Kifuku Hotel. Aliposhuka kwenye gari, alipokelewa na mwanamama mtu mzima. Wakaongozana hadi kwenye meza iliyokuwa pembeni kwenye bustani pale hotelini. Karibu sana Mr. Alex, alimkaribisha yule mama. Asante sana. Naona umeniita asubuhi tu. Haya, nipe dili mama yangu, alisema Alex. Ase Mr. Alex, sabuni zako ni nzuri mno. Yaani watu wanazipenda ajabu, alisema yule mama. Ah, utani wa Mrs. Maganga, alisema Alex. Ha, kweli nakwambia. Si umeona wiki tu zimeisha. Yaani hapa nahitaji mzigo mkubwa kama boksi 10,000 hivi. Nitapata au vipi? Aliuliza Mrs. Maganga. Utapata, usijali. Kesho njoo ofisini ili tufanye malipo uchukue mzigo, alisema Alex. Mama yule alikuwa ni mfanyabiashara, yaani ananunua sabuni kwa bei ya jumla kwenye kampuni ya Alex kisha huzisambaza mikoani. Waliagana kisha Alex akarudi nyumbani kwake ili kumpeleka Adela hospitali. Alipofika nyumbani, mlinzi akampa taarifa kuwa Adela amekwenda hospitali muda si mrefu. Akaamua kumtafuta kwenye simu ili aweze kumuuliza ni hospitali ipi alipo aweze kumfuata. Lakini simu haikupatikana. Akavuta subra, labda atarudi, lakini hadi saa 8 mchana Adela hakuonekana. Akapata hofu, labda amelazwa. Akatoka kwenda kumtafuta kila hospitali. Aliulizia kapelekwa wodini na monchwari, lakini hakumpata. Akarudi nyumbani akiwa na hasira sana. Alipofika tu, kuanzia dada wa kazi hadi mlinzi wakafukuzwa. Dada wa kazi alipewa pesa kiasi, lakini mlinzi hakupewa hata senti kutokana na uzembe wake.
Ilikuwa ni mara ya tatu hiyo Adela kutoroka. Alichanganyikiwa zaidi baada ya kwenda sehemu ambapo wasichana wanajiuza na kumkosa Adela. Akahisi huenda yule jambazi amemfuatilia Adela hospitali na kumchukua kwa nguvu. Lakini picha ilikuwa haiji kichwani kwake. Kwa nini aende hospitali peke yake wakati walikubaliana waende pamoja? Na kama alizidiwa, kwa nini hakumpa taarifa arudi nyumbani? Ah, Ade, umeamua kunitoroka mpenzi wangu. Ni kipi nimekuudhi my love? Umeenda wapi mama kijacho wangu? Oh Ade, wanipa maumivu ya moyo. Sijui huko uliko uhali gani baby. Aliongea kwa majonzi Alex. Oh Ade wangu, kipenzi changu, umepatwa na nini ma? Umenikimbia, umeniacha na nani baby? Kama nilikukosea, ungenipa adhabu nyingine kuliko kuniacha. Ndio kwanza nimekuzoea. Pendo limefika patamu, nao unaondoka mami, kweli? Nitafunga ndoa na nani mimi? Ade please, rudi nyumbani. Ah, nikupate wapi baby? Simu umezima, nimekutafuta sikuoni. Furaha yangu umeondoka nayo, waniacha na maumivu, nitulizwe na nani Ade? Inaniuma sana. Alex alikuwa akiongea kwa huzuni akiwa amekumbatia frame yenye picha ya Adela. Usiku mzima alikesha amekaa sebuleni akikumbatia picha ya Adela huku akilia machozi ya uchungu. Alimpenda sana Adela na alijua kila kitu kimekaa sawa kwa Adela, kwani naye alionyesha kumpenda, akajua mitihani imekwisha, kilichobaki ni ndoa tu. Kulipokucha hakutaka kwenda kazini. Aliendelea kukaa tu pale pale sebuleni akitizama picha ya mpenzi wake Adela. Alikuwa amevimba macho kwa kulia huku akihisi kichwa kugonga kama kinataka kupasuka. Misuli ya uso ilisimama haswa. Ilipofika saa 4 asubuhi, alipata wazo la kusafiri hadi kijijini kwao Igumbi. Alifikiri huenda Adela amekwenda huko kwa mama yake. Alianza kujiandaa na safari, aliingia bafuni kuoga kisha akarudi sebuleni. James alipotoka kwa mganga, aliendesha gari kwa mwendo mkali ili kuwahi nyumbani kwa Alex kufanya uchawi wake. Adela yeye alikuwa akiwaza namna ya kulishika lile yai na kitambaa cheusi, kwa maana aliogopa sana. Muda mchache walifika mtaa anaoishi Alex. James alipunguza mwendo wa gari hadi usawa wa mlango wa geti. Akamkabidhi Adela yai na kitambaa ili arushe getini. Adela alishika yai akaanza kutetemeka kwa hofu. Rusha, rusha haraka, James alimwambia Adela, lakini Adela alibaki tu kutetemeka. James alipatwa na hasira, akajikuta akifoka kwa sauti kubwa, rusha! Adela ndiyo akazidi kutetemeka. Kitambaa kikaanguka mapajani mwake. Nusra yai ilianguke. Kwa haraka James akalidaka. Akashika kitambaa kwa nguvu akarusha getini huku akitaja jina la Alex. Kisha akaondoa gari kwa kasi sana, akapotea eneo hilo. Alex akiwa anatoka ndani, alisikia sauti ya mtu iliyokuwa ya kufoka. Rusha! Kabla hajalifikia gari lake, alisikia pwa kama kitu kimelipiga geti lake. Hakutaka kupuuzia, akahisi huenda ni bomu. Akaishika vizuri mkononi mwake ile frame yenye picha ya Adela. Taratibu akasogea getini, akafungua mlango mdogo. Alipotoa tu kichwa chake nje kuchungulia, mama yangu. Itaendelea. Je, ni nini kitaendelea? Alex wa watu maskini. Je, ni nini kitampata? Kujua yote haya, usiache kuungana na mimi Modoti ama Model Tiffa kujua nini kiliendelea.
Bila kusahau simulizi hii imetungwa na mtunzi mahiri sana aendaye kwa jina la Jane Davis na kusimuliwa kwako nami Modo T ama Modo Tifa. Lakini pia unaweza kuipata simulizi hii na nyingine nyingi zilizoandaliwa na Simulizi Mix Entertainment kwa kudownload application ya Simulizi Mix ndani ya Play Store bure kabisa, au kwa kutembelea na kusubscribe katika YouTube channel Simulizi Mix na Simulizi Mix 5 in 1. Lakini pia usisahau kutufollow katika Instagram page yetu @SimuliziMix, kwani Simulizi Mix Entertainment tunagusa hisia zako. We are sweet touch your feeling.